Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 3 2018, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Stand United yazitega Yanga Simba ligi kuu. Na habari nyingine nasema hatima ya wanariadha walioondolewa kambini michezo ya madola kufahamika leo. Gazeti jingine, gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga uwanjani kuishika Simba. Mabingwa hao watetezi wataondoka nchini leo usiku kuelekea Botswana bila kesi. Na habari nyingine nasema mashabiki habari nyingine nasema Simba kusaka makali Cairo. Barcelona yakamilisha usajili wa Arthur. Na habari nyingine nasema katika gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kitaeleweka leo. Rishante yapata dawa ya Al Masry. Prime mambo si mambo ligi kuu. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema kesi Buswita pigo Yanga Sports Club. Simba yapata dawa kuiua Al Masry. Na habari nyingine nasema Asante Kwasi azipotezea timu pinzani. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Okwi Boko wataiua Al Masry kwao, asema Kibadeni. Yanga kuifikia Simba kileleni leo. Lwandamina asema lazima kieleweke. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Luludiva ajivunia kujituma kwake. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na gazeti Jamvi la Spoti linapambwa na habari kubwa inayosema Msuva anatisha. Habari nyingine katika gazeti nasema milioni 85 zimepatikana Simba versus Al Masry. Na habari nyingine nasema Sheta awapa nasaha wanamuziki. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wa michezo inapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kufa au kupona leo. Kuziona Simba Al Masry ni shida. Na habari nyingine nasema Baka yashinda bila Messi. Zawadi Ngorongoro Marathon za tangazwa. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Na habari nyingine nasema ZFA yamsimamisha mwamuzi wake. Gazeti mahususi kwa habari za michezo, hili ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club waita mashabiki taifa, wapania kuichapa stendi kuibana Simba kileleni. Na habari nyingine nasema Misri mambo shwari. Misri mambo shwari. Mashushushu wafichua hali inavyokwenda Port Said. Try again ya tamba Simba kurudi na matokeo mazuri. Ubalozi wanafunzi watumike kuiua Al Masry. Ukame wa mabao ulinitesa, asema Ajibu. Na habari nyingine asema Dibo Rashford bonge la mchezaji. Huyu mchezaji Frank Bo asema Rashford ni bonge la mchezaji. Diamond atua Kenya kutambulisha A Boy from Tandale. Na habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal wawanyamazisha wabaya wao, ni baada ya kushinda goli 3-0 dhidi ya Watford. Upande wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inayosema 3-0 Arsenal yajipigia Watford, yaingoja AC Milan. Habari nyingine nasema Guardiola haitamani miaka 10 Etihad. Southampton yamsikitisha Pellegrino. Na habari nyingine katika gazeti nasema umesikia kilichomtokea Ramos? Habari nyingine nasema ni Rashford bonge la mchezaji. Huyo ni Dibo akiwa anazungumza maneno hayo. Mourinho kumvizia Alex Sandro Juni. Na gazeti la Mwanaspoti leo katika ukurasa wake wa mwanzo linapambwa na habari picha kubwa ya Shishimbi. Gazeti nasema Shishimbi haiwezekani, Lwandamina akoma naye, Dante arudi kwa kishindo. Na habari nyingine nasema ghafla tu Pogba aingia anga za Conte. Juma Liuzio ajitetea kiaina. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yaizidi ujanja Al Masry.
Kumbe ishu ya Gaucho ipo hivyo aisee. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wa mwisho na na habari kubwa inasema mwamuzi Man United Liverpool matatani. Tetesi majuu kimeeleweka, Griezmann apiga hesabu kutua Barca. Na gazeti jingine, gazeti Kiu likiwa limepambana habari kubwa inayosema tumerogwa, tumeshindwa kutunza tulichopewa bure. Ni gazeti la Kiu katika upande wa spoti, na gazeti jingine na upande mwingine wa gazeti hili unasema imethibitika, hizi ndio faida 10 za Lulu kufungwa, akitoka ametua mzigo mzito, ameepuka kifo. Mabangia asema JK afurahia kupiga nguna. Diamond asema nilimshtukia Ruge toka 2012. Basi hayo ndio magazeti machache kwa siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 3 2018 tuliofanikiwa kuweza kuyapata. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.